Wapendwa, ningependa kuwakaribisha katika mfululizo wa mafundisho ambayo nimekuwa nikileta kwenu. Kwa wale ambao ni wageni kwangu, nimekuwa nikifundisha mafundisho yanayohusu umoja wa nyumba, nikielezea baadhi ya makosa ambayo yanafanya ndoa kuvunjika. Pia nimekuwa nikifundisha maneno yatokayo kwa Biblia ambayo yanatusaidia kuweza kuishi kulingana na mpango wa mbingu. Wapendwa, wakati huu ningependa kuleta fundisho kwenu linalotokana na wimbo ambao unapendwa sana na makanisa mbalimbali au ambao unapendwa na waumini wa makanisa mbalimbali. Wimbo wenyewe ni wimbo ambao kwa lugha ya Kiingereza unasema "I hear the Savior say", na kwa Kiswahili ni kwamba alilipa bei. Wimbo huu ulitungwa na mama ambaye alikuwa anaitwa Elvina Mevo Howe. Yeye alizaliwa Juni tarehe 4 mwaka wa 1820 na akafa mwezi wa Julai mwaka wa 1889 akiwa na umri wa miaka 69, ama alikufa akiwa na umri wa miaka 69. Sasa mama huyu nataka nieleze ya kwamba siku moja alikuwa kanisani. Kanisa lipi? Kanisa la Methodist. Na mhubiri akawa anafundisha ama anahubiri mahubiri ambayo yalichukua dakika nyingi. Sasa mhubiri alipokuwa anahubiri, huyu Elvina akawa anafikiria mawazoni mwake juu ya yale mahubiri. Ninashukuru sana kusikia mtu ambaye anasikiliza mahubiri na kuwasia jinsi mahubiri hayo yanavyomzungumzia. Kumbuka, inawezekana kuna watu wengine wakati mhubiri anahubiri wanakuwa wako kwa simu, wanaangalia kwa simu, wanafanya chatting na watu, hawako kule kwenye mahubiri. Lakini huyu Elvina, yeye mawazo yake yalikuwa yanakasia sana juu ya maneno ambayo mhubiri anahubiri, na kulingana na yale mahubiri, Roho wa Mungu akamtokea na akamfunulia mambo ambayo aliandika au ambayo alitunga nayo wimbo. Kulingana na vile alivyosikia mahubiri, Roho wa Mungu alimuongoza kufikiria na kuwazia ama kuwazia juu ya yale mahubiri. Roho huyo akamfunulia mambo ambayo alitunga katika wimbo ambao unaimbwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini wimbo huo ukatafsiriwa pia kwa lugha ya Kiswahili. Na hebu niweze kuimba wimbo huo kwa lugha ya Kiswahili. Wimbo unasema ifuatavyo: Yesu anasema, wewe una nguvu, kesha na uombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliiondoa. Bwana, nimeona uwezo wako tu, waweza takasa mioyo michafu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliiondoa.
Sina kitu chema kondawi neema, hivi nitafua mavazi kwa damu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa ole iondoa. Ninaposimama juu ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa Yesu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa ale iondoa. Elibina alipokuwa anasikiliza yale mahubiri, Roho akamtokea akamfunulia mambo ambayo yalimfanya kutunga wimbo ambao Mungu alikusudia wimbo huo pia ukawe mahubiri kwa vizazi vijavyo au vizazi vitakavyokuja. Kumbuka wakati ambapo aliandika wimbo huo ni zaidi ya miaka 100 iliyopita. Hata ni zaidi ya miaka 150 iliyopita. Mahubiri yaliyohubiriwa na yule mchungaji hayakumbukwi. Mahubiri yale yaliyohubiriwa na Reverend Siriku hayakumbukwi. Mhubiri ambaye alikuwa anahubiri alikuwa anaitwa Reverend Siriku. Mahubiri yake hayakumbukwi. Lakini Mungu alijua ya kwamba kupitia kwa huyu mama Elivina mahubiri hayo yatakumbukwa kwa njia ya wimbo ambao Mungu alimwongoza Elivina kuutunga kutokana na yale aliyosikia katika yale mahubiri yaliyohubiriwa na Reverend Siriku. Mpendwa, nataka nikutie moyo nikuambia kwamba wakati wowote mahubiri yanapohubiriwa, ruhusu mawazo yako kusikiliza yale mahubiri. Ondoa mawazo yako nje. Ondoa mawazo yako kwenye biashara. Ondoa mawazo yako nyumbani mwako. Sikiliza yale mahubiri, kwa sababu Mungu anaweza kutana nawe kupitia kwa yale mahubiri. Na kama yule Elivina hakujiliwa na Roho aandike wimbo kutokana na yale mahubiri, hakika hatungekuwa tunakumbuka maneno hayo ambayo Reverend Siriku alikuwa anahubiri. Maneno hatuyakumbuki, lakini kupitia kwa wimbo uliotungwa na Elivina tunaweza jua ya kwamba mhubiri huyo alikuwa anaelekeza mawazo ya watu kwa Yesu ambaye alilipa ndei ambayo tulindaiwa na dhambi. Sikiliza, ilikuwa ni kule Baltimore mwaka wa 1865 ndio wakati huo Elivina alikuwa kwenye kanisa la Methodist akisikiliza Reverend Siriku akihubiri. Sasa sikiliza, ni kweli tulikuwa tunadaiwa ndeni, lakini Yesu alilipa bei. Alilipa bei ya ndeni ambayo tulidaiwa. Alilipa bei ya ndeni tuliodaiwa. Ipi? Kumbuka katika Mwanzo sura ya 2 Mungu alimwambia Adamu na Hawa, Mwanzo sura ya 2 fungu la 16 hadi 17. Niruhusu nitaje mafungu, utajisomea mwenyewe. Mungu akasema, nikisema kwa kifupi, Bwana Mungu akawaagiza huyo mtu akisema, nasema kwa kifupi, siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mungu akampa Adamu na Hawa sheria kuambia miti yote iliyoko bustanini mwaweza kula, lakini siku ambayo utakula mti Ambayo nimekukataza, hakika utakufa. Hiyo ilimaanisha nini? Ni ya kwamba aliwawekea sheria. Na je, sheria ikivunjwa inakuwaje? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 fungu la 4 inasema dhambi ni uvunjaji wa sheria. Warumi 6:23 inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kumaanisha ukivunja sheria utakuwa mwenye dhambi. Kama wewe ni mwenye dhambi utapaswa kupokea mshahara wa dhambi ambao ni kifo ama mauti. Na kwa hivyo Mungu alitaka kumwambia Adamu na Hawa ya kwamba mkivunja sheria ambayo nimewapa ya kutokula matunda ya mti ulioko katikati ya shamba, mtakuwa mumevunja sheria, mkila mtavunja sheria, na mkivunja sheria mtakuwa wenye dhambi, na kama mtakuwa wenye dhambi mtapokea mshahara wa dhambi ambao ndio mauti. Kwa hivyo kwa vile walivunja hiyo sheria, ikawa ya kwamba wanadaiwa kufa. Na kilikuwa ni kifo kipi? Kulingana na Ufunuo sura ya 20 fungu la 6 tunaonyeshwa ya kwamba kuna kifo cha pili. Kifo cha pili ndio tunaambiwa ni kutupwa kwenye ziwa la moto. Hebu nikariri kwa kifupi. Nasema kwa kifupi ya kwamba heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu kwao. Ni kwamba mpendwa, kuna mauti mbili na ufufuo mara mbili. Sasa mauti ya kwanza ni ipi? Mauti ya kwanza kulingana na Yohana sura ya 11 mstari wa 11 na kuendelea, tunaona Yesu akienda kwa Lazaro. Ama Lazaro alipokufa, Yesu akaitwa kutembea kule kwa Lazaro ambaye alikuwa ni ndugu ya Mariamu na Maritha. Na akatumaniwa kwenda kumponya Lazaro, lakini akakawia, na alipokawia ikawa ya kwamba Lazaro amekufa. Na basi alipoenda akaambia kwamba yule mtu ulitakiwa kwenda kuponya wakati alikuwa mgonjwa amekufa. Yesu akawaambia wanafunzi yake ya kwamba twendeni kwa Lazaro, maana nimejisikia hajiwezi. Lakini sasa walipofika wakapata amekufa, na akasema ya kwamba twendeni kwa kina Lazaro, yeye amelala, niende nikamwamshe. Niende nikamwamshe. Kulingana na maandiko tunaona ya kwamba kuna kifo cha kwanza ambacho kinaitwa usingizi na ambacho Yesu alifananisha na usingizi. Kifo cha kwanza ni mfano wa usingizi, sio hiyo ambayo Mungu alitazamia mwanadamu afe. Kifo ambacho mwanadamu alitakiwa kufa baada ya kula matunda ni kifo cha milele ambacho ni kusomwa na moto wa milele. Sikia, nasoma mstari wa 11 inasema, alisema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Wanafunzi wakafikiri pengine ni usingizi wa kawaida, lakini Yesu alimaanisha kile kifo cha kwanza kinafananishwa na usingizi ambao mtu analala akitazamia kuja kuamka. Na hicho nacho kilikuja kama matokeo ya dhambi. Sio kifo hiyo Mungu alikuwa amemaanisha wakati alimwambia Adamu na Hawa ya kwamba hakika mtakufa. Kile Mungu alikuwa anamaanisha ni kifo cha milele ambacho katika Ufunuo sura 20 kinaitwa kifo cha pili. Kifo cha pili nimekwisha kuambia kwamba msisahau ni kule kutupwa katika ziwa la moto. Kwa hivyo sasa Mungu akaangalia akaona huyu Adamu na Hawa basi watapaswa kufa kifo cha kwanza ambao ni usingizi. Baada ya usingizi kuamka, watupwe kwenye ziwa la moto. Na sasa Mungu akaona huruma, maana kile kifo cha pili kitafanya mtu kupotea mbele za Mungu milele. Na Mungu hakutaka mwanadamu apotee kwake milele. Kwa Kwa hivyo akaamua nini? Yohana 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu akaja ili aweze kuokoa mwanadamu na mauti ya milele, amrudishie uzima wa milele ambao mwanadamu alipoteza katika bustani ya Edeni. Kumbuka Warumi 5 mstari wa 12 inasema ya kwamba kwa sababu ya kosa la mtu mmoja, kwa sababu ya kosa la mtu mmoja, mauti ikafikia ulimwengu. Mauti ikaja kwa sababu ya kosa la mtu mmoja. Mauti ya kwanza na ya pili. Ya pili ni ile ya kuchomwa na moto, ni ya kutengwa milele na Mungu. Lakini ya kwanza ilikuja kama matokeo ya dhambi, maana haingependeza mtu aishi milele katika hali ya dhambi, maana atasumbuka, hata yeye mwenyewe atatamani kufa. Na ndiyo Mungu akaruhusu mwanadamu apumzike ama alale kifo cha kwanza ambacho ni usingizi, alale akingojea wakati ambapo Bwana Yesu atarejea kumwamsha na kumpa mwili mpya ili apate nafasi ya kuishi na Mungu milele na milele. Sasa mpendwa, ndio Elvina anasema ya kwamba Yesu alipokuja akafa msalabani, akalipa ile ndeni. Kumbuka Yesu aliishi maisha matakatifu. Sheria ilipomwangalia ikatoseka, ikaona ya kwamba hana kosa. Elvina anasema ya kwamba alilipa bei, ninawiwa naye, dhambi ilitia wa, aliondoa. Lakini katika wimbo wa Kiingereza hapa ambapo inasema ya kwamba aliondoa, inasema ya kwamba alinitakasa kama theluji. Ni kama vile Isaia 1:18 Mungu anasema njoni tusemesane, hata kama dhambi zenu ni nyekundu, sitasafishwa na utakuwa mweupe kama theluji, sitasafishwa. Au kwa njia nyingine, hata kama umetenda dhambi, roho yako ni nyekundu kama damu, utatakaswa, utakuwa mweupe hata kuliko theluji. Kwa hivyo Elvina alijua ya kwamba kwa sababu Yesu amelipa ndeni. Nirudie tena. Elvina alifunuliwa na Roho wa Mungu akaona ya kwamba kwa sababu Yesu alilipa ndeni ya dhambi, maana hiyo ndeni alilipa alipoangikwa pale msalabani. Kwa njia nyingine ni pale msalabani Yesu alionja mauti ya milele, mauti ya pili, akatufilia kile kifo cha pili pale msalabani Kalvari, ikawa ya kwamba tumeondolewa kile kifo. Na ndio sasa tuondolewe, ndio imekuwaje? Injili ya Yohana 1:12 inasema, na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Tukimpokea huyo Yesu. Na lingine lipi? Injili ya Yohana 1:9 inasema, tukisiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe na kutuondolea na udhalimu wote. Atatusamehe na kututakasa. Lini? Tukimpokea na kumuungamia dhambi zetu, atatusamehe na atatuondolea udhalimu wote, atatutakasa. Alafu Elvina akasema ya kwamba Bwana, nimeona uwezo wako tu waweza takasa mioyo michafu. Ni Yesu awezaye kukutakasa. Huwezi kujitakasa, siwezi kujitakasa. Na sasa ndio Yesu anitakase, inanipasa kufanya nini? Mimi nimuendee, nimuungamie dhambi zangu. Nikisha kumuungamia dhambi zangu, nitubu, nimuungamie dhambi zangu. Nitubu, nimuungamie dhambi zangu kikweli. Yeye kazi yake atanisamehe na kunitakasa. Lakini kumbuka, Elvina anasema sina kitu chema kundai neema, sina wema ambao ungenipasa kupewa rehema, sina wema ambao ungefanya nihurumiwe. Kumbuka Waefeso sura ya 2 fungu la 8 nasema mumeokolewa kwa neema, si wema uliotufanya Yesu aje. Alikuja kwa sababu tulikuwa wenye dhambi, ndio akatuhurumia, akatupenda, akaja ili tukimpokea atusamee na atutakase. Lakini kumbuka, Utakaso na msamaha hauji mpaka wewe au mimi nitambue dhambi zangu, nitubu na niungame. Na ndiyo sababu anasema tukiungama dhambi zetu ni mwaminifu na wake atatusamehe. Lakini kama sitatubu na kuungama itakuwaje? Itakuwa ya kwamba bei ambayo alilipa pale msalabani haitakuwa yangu. Bei ambayo alilipa pale msalabani ya kufa kifo cha pili ni yake yeye atakayempokea. Lakini yeye ambaye hatampokea basi atajilipia yeye mwenyewe ndeni hilo. Na kujilipia itakuwa ni kuonja mauti ya pili, kutupwa katika lile siwa liwakalo moto. Kumbuka Petero sura ya 2 fungu la 24 inasema ya kwamba Yesu alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake tuliponywa. Maneno hayo pia yako katika Isaia 53 ya kwamba kwa kupigwa kwake Yesu tumeponywa. Yesu alibeba dhambi zetu pale msalabani, akapigiliwa pale msalabani, akafa kifo cha pili. Alibeba dhambi za nani? Zake yeye awezaye kumtwika. Ndio sababu anasema katika Mathayo sura ya 11:28, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo mzito, nami nitawapumzisha. Yesu anatuhitaji kwenda kwake na dhambi zetu. Si kwamba tuache dhambi ndio twende kwake, la, tumwendee tukiwa na hizo dhambi, maana hatuwezi kujiokoa, hatuwezi kujiondolea dhambi. Ndio Elivina anasema fungu la 3, sina kitu chema kudai neema. Mimi sina wema ambao utanifanya kupokelewa, ila nikienda jinsi nilivyo, nijikabidhi mikononi mwake, nijiachilie mikononi mwake jinsi nilivyo, atanipokea, ataniondolea mzigo wangu, dhambi zangu atajitwika. Na ndio inakuwa ya kwamba kama nimemungamia dhambi zangu, itahesabika ya kwamba hizo dhambi alizibeba pale msalabani, akafa pale msalabani, na alipokufa kwa ajili ya hizo dhambi zangu, maana yeye hakuwa na dhambi, basi nimewekwa huru mbali na dhambi na ninahesabiwa haki kwa neema yake. Kumbuka mpendwa, Yesu anakuhitaji. Na ndiyo sababu Elivina anasema, Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha na ukaombe na uje mwanangu. Ndivyo fungu la kwanza nasema. Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha na ukaombe na uje mwanangu. Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Hata kama nimepitilia neno hilo si hoja, lakini ile hoja ni hii, ni ya kwamba Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha na ukaombe na uje mwanangu. Kesha na ukaombe na uje mwanangu. Sasa tuombe. Tuombe nini? Tuombe kusamehewa dhambi. Kumbuka mpendwa, usipoungama dhambi zako na umwendee Yesu ili akusamehe na akutakase, bei ambayo alilipa pale msalabani haitahesabiwa kuwa ni yako. Utajilipia wewe mwenyewe ndeni lako, na kujilipia ndeni ni kule kuchomwa na moto wa milele. Kwa nini? Kwa sababu ile ndeni lilipo pale msalabani, hukumpokea yeye aliyekulipia ndeni. Wewe mwenyewe ulijiachilia, yani wewe mwenyewe ni kana kwamba ulisema utajilipia. Wewe huwezi kujilipia, na kama utaamua kujilipia, basi itabidi ujilipie na kuchomwa na moto wa milele. Kumbuka, Yesu alipokufa alilipa ndeni la dhambi. Ndeni la dhambi lilikuwa lipi? Ndeni la dhambi ilikuwa ni ya kwamba kwa kuwa mwanadamu alitenda dhambi, basi sheria ilimundai kufa. Sheria ilimundai kufa kwa sababu ametenda dhambi. Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo ndeni la sheria ama sheria ilindai mwenye dhambi kufa. Na Yesu alipokufa kile kifo cha pili akalipa ndeni la dhambi. Kwa hivyo ikawa sheria sasa imetosheka, maana imekufa, haina chochote tena cha kundai. Haina chochote tena cha kundai.
Yesu alipokufa kile kifo cha pili ambacho mwanadamu alitakiwa kufa kulingana na Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16, ambapo Mungu alisema ukila matunda utakufa. Basi Yesu akafa, akalipa hiyo ndeni. Mimi ningeomba Yesu anisaidie iwe ya kwamba alinilipia ndeni. Na wewe pia omba vivyo hivyo. Lakini kumbuka, usipomwendea na kumuungamia na kutubu kikweli, itakuwa ya kwamba ndeni aliyolipa si yako. Itakuwa ni yake yeye aliyeona dhambi zake na kutubu na kuungama kikweli. Yesu anataka umkubali yeye, ndio iwe ya kwamba ndeni aliyolipa pale msalabani ni lako. Sasa wewe utakuwa umelipiwa ndeni na itakuwa ya kwamba hutadaiwa ndeni milele, ila ni ya kwamba Yesu akija atakupokea hata kama utakuwa umelala kifo cha kwanza, atakuja atakufufua na atakupeleka mbinguni na utakaa naye kule miaka 1000. Baada ya miaka 1000 kulingana na Ufunuo sura 21, utashuka pamoja naye duniani na mtaishi duniani milele pamoja na Mungu. Unangojea nini? Yesu anakuhitaji. Yesu ananihitaji. Mpendwa, ukitaka kujua mengi ambayo nimefundisha ama kama unalo swali, nenda kwenye channel YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Andika comment yako, andika swali lako, andika comment yako. Na ukitaka pia kujua mengi ambayo nimefundisha, naomba uweze kwenda kwenye channel YouTube yangu usubscribe. Napenda niwashukuru wengi ambao wamesubscribe. Hata wanaweza kusubscribe ili upate mengi ambayo nimefundisha. Na pia kama ninafunza neno liweze kuingia kwenye simu yako mara moja. Asante sana kwa kunisikiliza. Na inaamini ya kwamba kwa neema Yesu atakusaidia uweze kumpokea, lakini kumbuka anasema njoo. Sasa ni juu yako, ni juu yangu kumwendea ili anisamee na anitakase. Akisha kunitakasa, basi ndeni alilolipa pale msalabani litakuwa langu, nitakuwa nimelipiwa ndeni la dhambi ambalo ni kifo cha Yesu alichokufa ili kuondolea kifo wale ambao walitakiwa kufa kifo cha milele. Sasa mimi niko huru, sitakufa kile kifo cha milele ambacho ni kuchomwa na moto wa milele, kwa sababu nimempokea Yesu na amenilipia hiyo ndeni. Kwa hivyo sasa sheria hainidai kingine chochote, maana Yesu alinilipia. Asante, Mungu akubariki na akusaidie kumpokea Yesu kungali mapema, na akusaidie kuungama kikweli na kutubu kikweli, ili usamehewe na utakaswe, ndiyo uweze kuondolewa kile kifo cha milele. Asante kwa kunisikiliza.